Naam, tunaanzia hapa mjengoni. Bidada huyu anaitwa Zara, alikuwa ni mpenzi wa podcast za mapenzi. Basi session ikianza kwenye TV anaweza kuacha kila kitu. Na kipindi chake kilikuwa ni hicho, kinaitwa How I Love to Be Loved. Yani jinsi gani napenda nipendwe, vile ambavyo anapenda apendwe na mtu wake. Na kipindi chake kilikuwa ni hicho. Sasa Zara kwenye mjengo huu walikuwa na binti mmoja na mumewe huyu Namdi. Lakini kuna mahaba alikuwa hayapati. Hata kitaka kisi tu kwa mumewe kulipata ni fujo. Basi yale yalikuwa yanamkata sana. Hapo kwenye TV anasema kwa nini mume wako hayupo romantiki? Anatamani kungwi wa kwenye TV anayosema basi afanyiwe na mumewe. Hata usiku jamaa akirudi, shughuli za michezo zinakuwa hafifu sana. Bibi Zara anasema japo nichezee basi kidogo, sio tu nakuja juu hapa kama mbwa. Ha, kweli kazi ipo mjengoni. Pele limekosa mkunaji humu. Huku sasa bidada huyu anaitwa Anna ambaye ni girlfriend wa mshikaji anaitwa Olisa, anakutana na rafiki yake wa zamani, wanasalimiana pale. Olisa aliona mbona kama michezo hii, akawafuata. Jamaa anasema huyu ni rafiki yangu tu nafahamiana naye. Basi Olisa haelewi kitu pale. Pembeni hapa Anna alijaribu kumweleza Olisa kwamba hakuna kitu kinaendelea mimi na huyu, basi ilibidi wasameheane tu. Huku mtaalamu Namdi anajaribu kuwa romantic, anamnunulia zawadi mkewe. Sema sasa jamaa bado yupo nyuma sana. Nguo za ndani anamletea za miaka ya 90 hizi, anasema naamini ni za moto hizi mke wangu. Noma tu pale. Olisa na mpenzi wake Anna hawa hapa. Olisa alikuwa gentleman sana, anamjali mpenzi wake, anamfuata popote na kumpeleka anakotaka kwenda. Hapo Olisa aliwekeza hali na mali kuhakikisha mambo yanaenda sawa. Hawa hapa tena Olisa akaona amlete huku mpenzi wake Anna wapate chochote kitu. Mambo ya ufunguni haya, lakini Anna analeta vipengele pale kwamba baby inabidi tuongee. Olisa anasema tuongee nini tena hapa, tufanye mambo tu. Anna anasema anatakiwa kusafiri. Olisa anaona mbona hii michezo bana. Jamaa alijaribu kulazimisha mambo pale lakini hawakufikia mwafaka. Anna amegoma kabisa kwamba natakiwa kuwahi. Do ile ilimkata sana Olisa. Huyu hapa anaongea na mshikaji wake, analalamika kwamba anafanya kila jitihada kumpenda na kumjali mwanamke, lakini mwisho wa siku anaishia kula za uso tu, na pale Anna hata hapokei simu tena. Leo asubuhi ilikuwa ni birthday ya Mwamba Namdi. Mama na watoto wapo tayari kumuishi hapa. Zara yupo romantic sana, anajaribu kumbusu hapa, anazuiliwa. Namdi anasema nimekukataza kufanya haya mbele ya mtoto. Zara anaishiwa pozi pale. Basi wakaagana tu, baba na binti wanatoka. Huku supermarket Zara anaenda kununua zawadi kwa ajili ya kumsurprise mumewe. Mara anakutana na rafiki yake wa zamani huyo Lisa. Zara, ni wewe? Muda sasa. Vipi birthday yako? Hapana, ni birthday ya mume wangu. Oh, umeolewa? Ndiyo, nina mtoto mmoja pia. Basi pale wakaachiana namba ili watafutane baadaye. Olisa alifurahi sana kuonana na Zara pale, huyu ni rafiki yake wa muda sana. Basi hapa nyumbani walisubiri baba afike. Jamaa anasema wateja wengi sana dukani leo, ila nitawahi. Zara anasema wahi basi, kuna kitu tumeandaa huku kwa ajili yako. Shida ya huyu Namdi ni kwamba kwenye biashara anaweza kusahau hata familia yake. Anarudi hapa, Zara analalamika, yani unajali sana wateja kuliko familia. Tumeandaa keki hapa lakini paka mtoto amelala hujafika. Namdi anasema nimechoka sana, naomba kupumzika. Nimechoka sana, tutafanya mengine kesho. Ah, bibi anapambana kila namna kutengeneza penzi lakini wapi. Basi asubuhi hii jamaa anabembelezwa tena. Zara akasema nina zawadi yako hapa. Basi kampa jamaa, ameona perfume ya bei mbaya ile. Kwa nini asianze kulaumu tena? Hii perfume ni ya bei sana, lakini nashukuru, ila wakati mwingine basi usinunue vitu vya gharama. Uchumi wenyewe huu mbaya sana, tuwekeze dukani kwanza. Kubabake, yani Zara anaona huyu mtu anapambana kujitoa, lakini yeye anaona kama anakosea tena. Ah, akiwa nyumbani simu ya Olisa inaingia, basi ikawa furaha na wakapanga kuwasiliana zaidi na kuonana. Zara huyu hapa ana focus na content za kungwi tu. Namdi anafika hapa anasema kwa hiyo haya ndo unaangalia kila siku kweli? Hata hawa wanaozungumza haya hawayafanyi kwenye maisha yao. Zara anasema hapana, lakini unatakiwa ujitahidi kuwa japo romantic. Ukifika hapa nionyeshe hata upendo, kisi na mbwembwe nyingi, sio tu tupo tupo hapa kama ndugu. Usiku hapa Zara amemfuata Mwamba sebleni. Anaenda anajiposition hapo, yani hapo anabaki striker na kipa tu. Anasema nataka tufanye hapa hapa jamani. Namdi anasema acha basi mambo yako, huoni hapa ni sehemu ya kukaa? Vipi kama mtoto akija hapa? Zara anasema mtoto amelala, aje hapa kutokea wapi? Mbona ujiongezi kila muda tu nataka kitandani? Basi pale hawakuishia kwenye maelewano mazuri. Leo ni birthday ya Zara huyu. Na hapa sasa bibi alifanikiwa kumshawishi Namdi na wakakubaliana atawatoa out na mtoto. Basi ile ilimpa faraja sana Zara. Aliona sasa huyu Namdi anajali kidogo. Familia ipo tayari imejiandaa, saa ngapi asipigiwe simu. Kuna watu dukani wanataka mifuko kama 200 hivi ya simenti. Aisee, ile ilimvuruga sana. Pale sasa ndo utajua Mwamba anaipenda familia au biashara yake.
Akamwambia pale, jamani, siwezi kuacha hii hela sasa, nisubiri tu hapa, baada ya saa 1 nitarudi. Usiku anarudi mtoto ameshalala na Zara amechoka pale, hataki hata kuongea nao. Namdi anajiongelesha tu, nisingeweza kuacha kiasi kile cha pesa mke wangu. Hapa tena siku nyingine sasa, Olisa yule mwamba anampigia simu Zara, anasema niliona jana ilikuwa birthday yako, vipi naweza kukutoa out na mimi nikupe japo zawadi? Basi Zara ilibidi apige simu kwa Namdi huyu kuomba ruhusa, lakini anasikia mwamba yuko bize tu na wateja dukani huko, akaona isiwe noma, acha tu nitoke. Ndio hawa hapa sasa Olisa na huyu Zara wamekutana hapa. Basi mazungumzo yalikuwa mazuri na jamaa akamwachia zawadi. Sasa hapa Namdi anarudi, ndo Zara anamuonyesha kwamba rafiki yangu amenipa zawadi hii. Namdi akasema why? Yani umetoka na jamaa amekupa zawadi ya gharama hivi, ni salama kweli huo urafiki wenu? Na kwa nini hujaniambia? Jamaa akaona isiwe shida, naye akaenda kujilipua hapa dukani. Anamchukulia bibie zawadi, kwani ataonekana anazidiwa kete na hajiongezi kwa mpenzi wake. Basi akachagua gauni kadhaa pale, akauliza hizi ni bei gani? Dada anamwambia ni kama milioni 1 tu hivi zote 5. We jamaa akasema hapana, kwa kweli siwezi kununua, yani bei hiyo imezidi hata mifuko ya simenti ninayouza. Acha tu hayo magauni, nitachagua kitu kingine. Namdi huyu shida yake ni hivyo, hawezi kumspoil mke wake kabisa. Sasa tufuatilie sehemu ya pili tuone chuma chetu hiki kitakuwaje.